Lenu. Hiyo ndio njia rahisi zaidi. Wizara ya Ardhi pamoja na TAMISEMI, endeleeni kusimamia upimaji wa ardhi na ujenzi ulio bora kwenye mitaa yetu, kwenye majiji yetu na halmashauri, ili kubainisha njia na mitaa na iwe inapitika, iwezeshe jeshi la zimamoto kuwafikia wananchi wanaopata matatizo kwenye maeneo yao. Kwa hiyo TAMISEMI pamoja na Wizara ya Ardhi, shughulikeni hilo na mzingatie upimaji wa ardhi, lakini pia kuweka mitaa kunapojenga majengo, na wakati wote majengo yanapojengwa, idara za ardhi za halmashauri ziende kasimamie kama jengo limejengwa mahali sahihi. Wakati mwingine mnakaa mpaka jengo linaisha, alafu unaweza kumwambia abomoe. Nyie mpo tu na mlikuwa mnapita eneo hilo kila siku, mnamwacha anajenga kozi ya kwanza, ya pili mpaka ya 11. Unaweza kumwambia abomoe akiwa anapiga kenchi, kwa nini umejenga mahali sipo? Haiwezekani. Kwa hiyo lazima tusimamie maeneo ambayo tumetoa vibali vya ujenzi, kutembelea ujenzi huo kuona ukiendelea. Lakini pia muendelee kufanya ukaguzi kwenye maeneo ambayo mmetoa elimu, kama je, elimu ile inaendelea kutumika, na je, wananchi ambao wamekaa kwenye maeneo yaliyokusanyika wanajua njia ya kutoa kuwa na tahadhari kwenye maeneo hayo, kwenye mashule, kwenye masoko, hospitali, vituo vya mabasi, vituo vya reli. Lazima pia elimu ya majanga iwafikie kwa kwenda na kutoa huduma. Na mwisho, muachie ile namba muhimu ya kuwasiliana ambayo ni safi kabisa. Kwa hiyo mkumbuke hiyo.